Habari za wakati huu mwana SnS popote pale ulipo, karibu tena katika makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala, mwandishi wa makala hii ni Frank Lachman. Ajali za anga ni nadra sana kutokea, na punde zinapotokea huwa zinaleta majonzi makubwa na kugusa nyoyo za watu wengi duniani kote. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la usafiri wa anga IATA, takwimu zinaonyesha kwamba kila mwaka ni zaidi ya ndege milioni 30 za abiria ambazo zinamilikiwa na mashirika mbalimbali ya kimataifa ambazo hupaa na kutua salama bila kuleta ajali mbaya ambazo husalia kuwa janga la kitaifa na dunia nzima. Ni ajali tano tu mbaya ambazo zilihusisha vifo kwa abiria na wafanyakazi ambazo zilitokea mwaka 2022. Ingawa wachunguzi mara nyingi wanaweza kubaini sababu ya ajali za ndege hizi za abiria, kazi yao huwa inakuwa ngumu zaidi, hasa pale maafa au ajali hizi zinapotokea maeneo ya mbali ambayo hayawezi kufikiwa na huduma ya haraka ya uokozi. Na katika visa fulani, wakati safari za ndege hizi za abiria zinaposhindwa kufika katika maeneo yao, ni kana kwamba ndege hizi zimetoweka kabisa hewani bila kutoa au kuacha ujumbe wowote wa redio. Ugumu unakuja pale ndege hizi zinapopotea bila kupatikana kwa mabaki yake. Hali ya kukosekana kabisa kwa manusura wa ajali au hata michirizi ya mafuta yanayoelea majini ili kutoa dokezo la hatma ya ndege na abiria waliomo ndani huwa ni sababu ambazo huwachanganya wachunguzi wasijue waanzie wapi ama wafanye nini. Sasa tuanzie hapa. Nina uhakika kwa wengi wetu huwa tunakutana na habari za matukio mabaya zaidi ya ajali za ndege kiasi kwamba habari hizi kwa kiasi kikubwa huteka vichwa vya habari kila kona ya dunia. Tena na uhakika pia umeweza ukawa umeshawahi kusikia kuhusu matukio ya kutoweka kwa ndege. Je, vipi kuhusu hili la kutoweka kwa ndege ya shirika la ndege la Malaysia Flight MH370? Umeshawahi kusikia? Hii ni ajali ambayo ilitokea miaka 10 iliyopita. Ajali ambayo ilipoteza abiria wote 239. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi wakiwa na kiu kali ya kutaka kujua nini zaidi kilichoikumba Flight MH370. Kupotea kusikojulikana kwa ndege hii kumeleta uchunguzi na utafutaji mkubwa wa gharama ya hali ya juu zaidi katika historia ya usafiri wa anga unaohusisha majanga ya kutoweka kwa ndege za abiria. Uchunguzi kamili wa ajali hii ulijumuisha safari 334 za utafutaji na uchunguzi wa jumla katika eneo kubwa baharini, na ulihusisha kuzunguka maili za mraba 46,000 kwenye sakafu ya bahari. Lakini pamoja na yote, uchunguzi haukufichua mabaki yoyote katika eneo lililokisiwa imepatia ajali. Hii ni makala 360. Nikukaribishe wewe msikilizaji ambaye una kiu ya kujua mambo mengi yanayohusiana na ajali hii mbaya zaidi ambayo hadi leo hii inazidi kuwaumiza wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wa wahanga wote wa ajali hii ambao wote walipoteza maisha katika ajali hii mbaya. Siku yenyewe ilikuwa ni Machi 8 mwaka 2014. Katika historia, siku hii ambayo inatukumbusha machungu ambayo yalihusisha ajali mbaya zaidi ya ndege na fumbo zima la kutoweka kusikojulikana kwa Malaysia Flight MH370. Janga hili bado ni mojawapo ya mafumbo makubwa zaidi ya usafiri wa anga duniani. Ndege hii ya aina ya Boeing 777 ilipotea ikiwa njiani kutokea Kuala Lumpur kuelekea Beijing nchini China. Malaysia Flight 370 iliondoka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kuala Lumpur saa 6 na dakika 41 usiku tarehe 8 Machi mwaka 2014 na iliratibiwa kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Beijing saa 12:30 asubuhi. Ndege hiyo ilisikika mara ya mwisho wakati marubani wa ndege hiyo walipowasiliana na Air Traffic Controllers wa Kuala Lumpur kuashiria kuwa ndege hiyo ilikuwa ikiingia katika anga ya nchi nyingine ambayo ni Vietnam. Sauti ya mwisho ya rubani ilikuwa ni "Good night to you all", sauti ambayo ilitoa ishara kwa Malaysia Air Traffic Controllers kwamba sasa ndege hiyo ilikuwa inawaaga na ilikuwa inaingia anga la nchi nyingine. Kama ripoti zinavyosema, kulikuwa na mawasiliano dakika chache na wadhibiti wa trafiki za anga moja kwa moja kutoka Kuala Lumpur, na marubani walitoa taarifa kwamba walikuwa wanaingia kwenye anga tofauti, ambayo katika hali hiyo ilikuwa ni anga la nchini Vietnam. Na baada ya hapo wadhibiti wa trafiki wa anga nchini Malaysia walijua kwamba hawawajibiki tena kwa ndege hiyo kwa sababu ilikuwa imeingia kwenye anga ya taifa lingine. Ilikuwa kwenye mpaka wa anga ya Malaysia na Vietnam ambapo ndege hiyo ilitoweka na kuacha kabisa kuwasiliana na wadhibiti wa trafiki za anga, na hapo ndipo fumbo la nini kiliipata ndege hii linapoanzia. Takriban dakika 40 baada ya kuanza kwa safari ya ndege hii na baada ya mawasiliano mafupi na kitengo cha Malaysia Air Traffic Controllers, ndege ilifanya U-turn ya ghafla isiyotarajiwa na sekunde kadhaa ilitoweka kwenye rada kabisa. Uchunguzi unasema baada ya tukio hili, flight MH370 iliruka juu ya rasi ya Malay na bahari ya Andaman karibu na Thailand katika eneo la mbali la kusini mwa bahari ya Hindi hadi na kisiwa kuwa pengine iliendelea kuruka bila mwelekeo hadi ikaishiwa mafuta kisha kuanguka. Sasa swali ni kwamba ilikuwaje mpaka ndege hii ijikute ikiambaambaa kusini mwa bahari ya Hindi wakati ilitakiwa kwenda kaskazini hadi kufika China? Maswali kama haya yamezidi kuwapasua vichwa wachunguzi na yamezidi kuwaumiza ndugu, jamaa na marafiki ambao wana uchungu mkubwa na kupotelewa na wapendwa wao ambao hadi leo hii hawajulikani waliangukia na kupoteza maisha yao eneo gani. Ni kama mnafanya msiba usio na mwili wa marehemu. Hii inauma sana. Uchambuzi wa data za satellite ulionyesha kuwa huenda ndege hiyo ilianguka mahali fulani kusini mwa bahari ya Hindi, ukanda wa bahari nchini Vietnam. Lakini tafiti mbili kuu zilishindwa kupata matokeo muhimu ya mabaki ya ndege hii katika maeneo haya. Kitendawili kinachozunguka ndege ya MH370 kinazidishwa na mjadala kuhusu kilichosababisha ndege hiyo kutoweka. Je, ilitekwa nyara? Je, mitambo ilifeli? Je, vipi kuhusu viumbe wa ajabu aliens wanahusika? Je, ilidunguliwa na makombora surface to air missile, au pengine rubani wake Captain Zaharie Ahmad Shah aliyekuwa na umri wa miaka 53 alihusika kwa namna fulani katika kile kilichotokea? Nadharia hizi zilisambazwa sana katika ripoti za vyombo vya habari katika miezi ya awali na miaka mingi mbele baada ya ndege kutoweka, hasa wazo kuu kwamba Zaharie Ahmad Shah anaweza kuwa alifanya kitendo cha kujiua. Moja ya maelezo ya ushahidi uliopo unaonyesha kuwa rubani alipanga kwa ustadi mauaji ya watu wengi, mass murder. Mambo matatu haya yanadhihirika kutokana na mjadala huu ambao umependekezwa na mamlaka za uchunguzi. Kwanza, marafiki walimweleza Zaharie kuwa mtu mpweke na mwenye huzuni aliyeandamwa na misongo ya mawazo mikali kwa kipindi fulani. Inadaiwa kwamba mkewe alikuwa amehama na alikuwa akiishi katika nyumba ya pili ya familia. Kwa kukiri kwake mwenyewe kwa marafiki zake, alitumia muda mwingi kuzunguka zunguka vyumba visivyo na watu akingoja siku zifike na safari ya ndege kuanza. Zaharie alionekana kuwa alitenganishwa kwa kiasi fulani na maisha yake ya awali yaliyoimarika na yaliyojaa furaha ya familia. Alikuwa akiwasiliana na watoto wake ingawa si sana, kwani walikuwa watu wazima tayari na walishaondoka kutafuta maisha yao. Kuna mashaka makubwa ambayo yanaonwa na wachunguzi katika jumuiya za anga na kijasusi kwamba Zaharie alikuwa amekufa moyo na mtu mwenye misongo ya mawazo kwa kiasi kikubwa.
Pili, jambo la kustaajabisha zaidi, Zaharie alikuwa na flight simulator nyumbani kwake, mfumo wa game la kucheza la ndege ya abiria, na simulator hii iliiga vyema na kuonyesha namna ya kuangusha ndege katikati ya eneo la kusini mwa bahari ya Hindi. Njia ya ndege katika mfumo wa game la nyumbani iliiga na ilikuwa karibu kufanana na njia ya ndege ambayo wachunguzi wanaamini kuwa Malaysia Flight MH370 ilipita na kupotelea huko. Tatu, inaaminika kuwa kulikuwa hakuna watekaji wa ndege wa kulazimisha ndege ichukue U-turn na kubadili mwelekeo zaidi ya rubani kwa matakwa yake kuamua mwenyewe kubadili njia ya ndege. Mfano kama huu ulijitokeza mwaka mmoja baadaye, Machi 24 mwaka 2015, ambapo rubani wa Germanwings Flight 9525 kwa makusudi aliangusha ndege hiyo kwenye milima huko Ufaransa na kuwaua watu wote 150 waliokuwa ndani ya ndege hiyo. Na bila shaka pia hapo nyuma kidogo tunakumbuka kuwa watekaji nyara 19 walilazimisha marubani kubadili mwelekeo wa ndege na walizielekeza ndege kwenye kituo cha biashara cha ulimwengu pamoja na Pentagon, siku ambayo hukumbukwa kama 9/11. Kwa hivyo mauaji ya watu wengi ambayo hupangwa na marubani wenyewe ni jambo la kweli na si la kubeza. Pia utekaji nyara unaofanywa na magaidi kwa kuwalazimisha marubani kuangusha ndege makusudi au kuzipotezea mwelekeo wake ni jambo la kweli pia. Jambo lingine la kushangaza pia ni kwamba haikupita hata miezi minne, Malaysia ilipata pigo lingine la kitaifa ambalo lilishtua dunia baada ya kuanguka kwa ndege yake nyingine, Malaysia Airlines Flight 17. Ndege hii ya abiria ilianguka mashariki mwa Ukraine Julai 17 mwaka huo huo 2014. Watu wote 298 waliokuwa kwenye ndege hiyo, wengi wao wakiwa raia wa Uholanzi, walikufa katika ajali hiyo. Uchunguzi wa Uholanzi ulibaini kuwa ndege hiyo ilidunguliwa na makombora ya surface to air missile ya nchini Urusi. Kwa Malaysia Airlines lilikuwa janga la pili la mwaka huo huo 2014, kufuatia kutoweka kwa ndege ya kwanza Malaysia Flight 370 mwezi Machi tarehe 8 mwaka 2014. Unaweza kuogopa kupanda shirika hili la ndege. Nadhani hii inatisha kidogo kama una roho nyepesi. Turudi kwenye makala yetu. Ikiwa kama msajili wa ndege zake mwenyewe, Malaysia ilikuwa na jukumu la kutafuta na kuipata ndege iliyopotea Flight MH370. Lakini kwa ombi la serikali ya Malaysia, juhudi hizo ziliongozwa na ofisi ya usalama wa usafiri Australia, ATSB, yani Australian Transportation Safety Bureau. Utafutaji huo ulianza tarehe 17 Machi 2014 kulingana na ripoti kutoka ATSB, na uliendelea kwa siku 1046 na kumalizika tarehe 17 Julai mwaka 2018. Hii ilionyesha ushirikiano mkubwa na hatua ya juhudi za pamoja za kuitafuta Malaysia Flight MH370 katika ukanda wa bahari ambapo ndipo inaaminika kupotelea. Malaysia pia ilifanya kushirikiana na China na nchi nyingine nyingi tu katika kuanzisha utafutaji chini ya maji katika eneo la kilomita za mraba zaidi ya 120,000, maili za mraba 46,332 kusini mwa bahari ya Hindi, kulingana na data kutoka kwa miunganisho ya kiotomatic kati ya satellite ya Inmarsat na ndege. Msako huu uligharimu takriban dola za Kimarekani milioni 200 ambazo ni bilioni 500.9 za Kitanzania. Na msako huo ulisitishwa kwa hatua ya kwanza baada ya miaka miwili ilipofika Januari mwaka 2017 baada ya kuonekana hakuna alama zozote au dalili za kuipata ndege hiyo. Haikuishia hapo. Hatua ya pili ya msako ilianzishwa mwaka 2018. Malaysia ilikubali ofa ya mkataba uliofahamika kwa jina la bila tiba bila malipo, no cure no fee, kutoka kwa kampuni ya uchunguzi ya Marekani ya Ocean Infinity kwa utafutaji wa miezi mitatu ya ziada, kumaanisha kuwa kampuni hiyo ingelipwa tu ikiwa ingeipata ndege hiyo. Utafutaji huo ulihusisha kutembelea kilomita za mraba 112,000 ambazo ni maili za mraba 43,243 kaskazini mwa eneo lililolengwa na wachunguzi. Kwa bahati mbaya, msako huu haukuzaa matunda. Serikali iliamua rasmi kufunga jalada la uchunguzi huu ilipofika Julai mwaka 2018. Na hii ikawa mwisho kwa ndugu, jamaa na marafiki wa wahanga wa ajali hii kuwa na matumaini kwamba miili ya ndugu zao itapatikana. Kwao ilibaki majonzi tu, kwani uchunguzi ulifungwa rasmi na kuwafanya wasiwe na maswali tena ya nini kilichotokea. Lakini je, unadhani wangebaki bila maswali vichwani mwao? Janga la Flight MH370 lilikuwa tukio lisiloweza kusahaulika kirahisi. Imekuwa miaka 10 sasa tangu Malaysia Airlines Flight 370 ilipotoweka angani. Utafutaji wa ukweli kuhusu kilichoipata ndege hii unaendelea kuwatesa wapendwa wa waliokuwa ndani ya ndege hiyo. Mwezi Machi mwaka huu 2024, ndugu jamaa na marafiki walikuwa wakisherehekea kumbukumbu ya miaka 10 ya kupotea kwa ndege hii. Wengi walisikika wakisema, wakati sisi familia tumefikia suluhu ya kukomaza hisia zetu, na ingawa tunazidi kukomaa na hali hii, utafutaji wetu wa majibu bado haujaisha na hautokoma. Familia nyingi bado zinaonyesha nia ya kutaka majibu ya nini kiliipata ndege hii na vipi kuhusu miili ya wapendwa wao. Kiuhalisia imeshapita miaka 10. Sidhani kama kutakuwa na mabaki ya miili kwa sasa, lakini unaweza ukaelewa hisia za familia hizi. Machungu yao bado yanajieleza hata kwa kuwatazama tu. Mpaka sasa vidole vingi vimeelekezwa kwa marubani wa ndege hiyo kutoka Malaysia, Captain Zaharie Ahmad Shah na msaidizi wake Fariq Abdul Hamid. Familia zenye hasira zinasema janga hili linapaswa kuwa hitilafu ambayo imesababishwa na binadamu. Ndege haiwezi kufanya mambo haya yote peke yake. Kwa mitazamo kama hii, nadharia ambayo ina nguvu na ambayo inaweza kufikirika kwa usahihi imebaki kuwa hii ambayo inahusiana na hitilafu ambazo zimesababishwa na rubani mwenyewe kwa matakwa yake. Nadharia nyingine zimebaki kukosa ushahidi wa kutosha, ingawa kwa kiasi kikubwa nazo zinachukuliwa kama moja ya sababu. Baadhi ya nadharia hizi zinahusisha uwezekano wa utekaji nyara. Nadharia hii imeletwa na kusemwa sana na vyombo mbalimbali vya habari vikiwemo ABC News na Los Angeles Times. Uvumi umeongezeka kuhusu uwezekano kwamba watekaji nyara walichukua ndege hadi kisiwa cha mbali, ingawa hadi leo hakuna kundi lililodai kuhusika na utekaji nyara wa ndege hii. Hakuna uthibitisho uliopokelewa kutoka kwa maafisa wa Malaysia. Ukweli wa nadharia kadhaa za utekaji nyara umepunguzwa uhalisia wake kufuatia ugunduzi wa vipande vya kwanza vya mabaki ya Malaysia Flight MH370 mnamo Julai mwaka 2015. Nadharia ya pili, moto uliosababisha hitilafu ya kimitambo. Nadharia kadhaa zinaonyesha kuwa kutoweka huko kunaweza kuwa ni matokeo ya moto katika chumba cha marubani, sehemu ya mizigo, vifaa vya kutua au sehemu nyingine ya ndege kama injini. Kwa ufupi, kutoweza kupata jawabu la nini chanzo cha ajali ya Flight MH370 kumechochea nadharia nyingine ambazo zinahusisha njama za nchi nyingine ama viumbe wa ajabu. Haya ni maelezo ya ajabu zaidi ambayo yanahusisha kutekwa nyara kwa ndege hii na viumbe wa ajabu aliens. Kuna nadharia zinadai ndege hii imetekwa kwa mpango mzima na njama za Vietnam, Urusi, Marekani na Korea Kaskazini. Majawabu yote haya yamekosa ushahidi na kubakia ni nadharia ambazo hazina mashiko kabisa, ingawa kwa makundi ya watu wengine nadharia hizi zinaaminika na kuona ni za kweli. Itakumbukwa mwaka 1969 ndege ya Korea Kusini Korea Airlines YS-11 ilitekwa. Ndege hii ilitekwa nyara majira ya saa 6:25 mchana saa za huko na jasusi wa Korea Kaskazini Chong Chang-hui. Ilikuwa imebeba wafanyakazi wanne na abiria 46. Abiria 39 kati yao walirejeshwa miezi miwili baadaye na kurudishwa Korea Kusini, lakini wafanyakazi na abiria 7 walibaki Korea Kaskazini. Tukio hilo linaonekana kwa Korea Kusini kama mfano wa utekaji nyara wa Korea Kaskazini dhidi ya Korea Kusini na kubaki hivyo hadi leo. Swali kubwa na la muhimu ambalo pengine umekuwa ukilisubiri ni hili hapa, la vipi kuhusu ukweli Wa ugunduzi wa mabaki au vipande vya Malaysia Flight MH370 ambavyo kwa kiasi chake vilipatikana katika pwani mbalimbali kuzunguka bahari ya Hindi. Iko hivi: takriban vipande 30 vya mabaki yanayoaminika kuwa ni ya Flight MH370 vimepatikana katika visiwa vya Madagascar, Mauritius, Reunion na Rodrigues na kando ya mwambao wa Afrika hadi pwani ya ZANZIBAR. Kipande kikubwa cha mabaki ya Malaysia Flight MH370 kilipatikana kisiwani Pemba, ZANZIBAR. Kipande kikubwa cha baki kilichopatikana katika pwani ya bahari ya Hindi kisiwani Pemba, ZANZIBAR, kilithibitika kuwa ni mali ya ndege ya Malaysia Airlines Flight 370. Wachunguzi waliopewa dhamana ya kutekeleza utafiti ambao walikuwa ni ATSB, Australian Transportation Safety Bureau, walithibitisha hili. Kipande hicho kiligunduliwa na kupatikana katika kisiwa cha Pemba mwezi Juni mwaka 2016. Ofisi ya Usalama wa Usafiri ya Australia ATSB, ambayo ilikuwa ikisaidia mamlaka ya Malaysia kutambua mabaki, ilisema kuwa kipande hicho kilikuwa sehemu ya ubao wa nje kutoka upande wa kulia wa ndege hiyo. Mwezi Julai tarehe 15 ya mwaka 2016, katika picha ya pamoja, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano wa Tanzania wa wakati huo Leonard Chamuriho alionekana kukabidhi kipande hicho kinachosadikiwa ni cha MH370 ambacho kilisafirishwa kutoka ZANZIBAR hadi jijini Dar es Salaam. Vipande kadhaa vya mabaki vimegunduliwa vikiwa vimetawanyika kwenye ufukwe wa bahari ya Hindi. Sehemu ya bawa la ndege inayoitwa Flaperon ilipatikana kwenye kisiwa cha Reunion na vipande viwili vilivyopatikana kwenye pwani ya Msumbiji vilithibitishwa kuwa hakika vimetoka kwa Flight MH370. Kumekuwepo na mazungumzo ya utafutaji zaidi unaofanyika kuipata Flight MH370. Kupata mabaki ya ndege hii kungesaidia kutatua mafumbo na maswali mengi yanayohusu ndege hiyo. Pengine muhimu zaidi ni nani aliyekuwa akiendesha ndege hiyo ilipotoweka, na iwapo kweli alikuwa nahodha, pengine nahodha anaweza kuwa hakuwa Captain Zaharie Ahmad Shah. Yote yanaweza kuwa ni majibu. Hatukuwa na ushahidi wa kutosha wa kusimama katika mahakama ya sheria na kuamua nani ana hatia hadi tupate mabaki na sanduku jeusi black box ili kutatua fumbo hili, anasema Godfrey, mtafiti na mchunguzi wa fumbo la ndege hii. Kutafuta mabaki hayo pia kutaturuhusu kujua ni nani alikuwa kwenye chumba cha marubani na kufanya sampuli za DNA kutoka kwenye mifupa kwenye chumba cha marubani kungetuambia ni nani alikuwepo. Hapo ndipo tunaweza kujifunza somo zima la tukio hili ili kufanya usafiri wa anga kuwa salama siku zijazo, anasema Godfrey. Natumaini umefahamu mengi kuhusu ajali ya Flight MH370. Una mtazamo gani? Tuachie comment na tukutane tena katika makala 360 nyingine hapa hapa SnS.
Get in the know, come on and get